Lakini tutaangalia mambo kadhaa kuhusiana na kichwa kinachosema mbio za kiroho au mashindano ya kiroho au tuite kwa lugha nyingine riadha ya kiroho. Kuna yale mashindano yanaitwa mashindano ya riadha. Wangapi wanakumbuka mashindano ya riadha? Ehe, yale ni mashindano ya kukimbia, na kuna mengine yanakuwa ya aina mbalimbali. Mengine ni ya kupokezana kijiti, anakimbia, unampa mwenzio kijiti, anaendeleza. Mwishowe kundi zima linaweza likaonekana ni washindi au kundi lingine likashindwa kulingana na watu walivyojipanga. Mwenzako anaweza akapokea kijiti akawa na spidi ndogo, na utasababisha pia wenzako nao washindwe, hata kama mmoja kati ya watu watatu. Si kama wangapi waliwahi kuona ile mbio za kupokezana kijiti? Wanaweza wakapanga watu watatu kwenye laini moja, wengine ya au mkawa na laini kadhaa kama sita hivi. Kwa wewe utakimbia, mwenzako atakuwa amejipanga kule mbele. Ukiwahi kumpatia na yeye atawahi kule mbele, na yule naye atawahi, matokeo yake mtakuwa washindi. Lakini ukikimbia kwa uzembe, kwa uvivu, utamchelewesha yule kupokea kijiti chako, na yeye atakimbia, ataongeza spidi na lakini mwisho wa siku timu yenu, kundi lenu linaweza likashindwa. Sasa somo tunaloenda kuliangalia leo lina mtazamo huo. Unajua Biblia ni ajabu sana, haikuacha kitu hata kidogo. Kwa hiyo hata masuala ya michezo yote yamezungumzwa katika Biblia na kiroho pia tuko hivyo hivyo. Kuna namna fulani katika Biblia tunaitwa tuko vitani, ni kama askari tuko katika mapambano makali, vita, na kuna mapigano ya hapa na pale. Sehemu nyingine Yakobo akasema vita vyatoka wapi na mapigano yaliyo kati yenu. Kuna vita, kuna mapigano. Unaweza ukapoteza mapigano lakini usipoteze vita. Unaweza ukapoteza mapigano baadhi lakini ukashinda vita, na unaweza ukashinda mapigano kadhaa lakini vita ukashindwa. Huwa inategemea. Sasa leo hatuangalii kwa upande wa vita, tunazungumzia habari za mashindano. Biblia ya Kiingereza inasema vizuri zaidi, inatumia neno race, haitumii neno mashindano, inatumia neno race. Ukisoma Biblia nyingi, race ni yale mashindano ya mbio. Sasa kiroho, tulipomwamini Yesu tuliingia moja kwa moja kwenye hayo mashindano, tuliingia kwenye hayo mashindano. Sasa ni mashindano ya namna gani? Haya ni mashindano ya kupata taji. Haya ni mashindano ya kufanya vizuri mbele za Mungu, hatimaye upate tuzo. Haya ni mashindano. Ukisikia Paulo mtume anaeleza mahali fulani kwamba vita nimevipiga, mwendo nimeumaliza, nimevipiga. Anasema sehemu nyingine mwendo, sehemu nyingine anasema nakaza mwendo niifikirie mede ya thawabu ya mwito mkuu wa Mungu. Kuna maeneo mengi katika Biblia ambayo yameelezea vita vyetu, yameelezea imani yetu, yameelezea kumfuata kwetu Yesu kama tuko kwenye mashindano ya mbio, tunapiga mbio. Hizi mbio ni namna tunavyofanya kazi ya Mungu, namna tunavyotumika mbele za Mungu inatuwezesha tuwe washindi. Ina maana katikati ya timu au katikati ya timu kadhaa kuna timu ambayo inaibuka kuwa mshindi, lakini katikati ya timu hiyo hiyo moja pia kuna watu huwa wanafanya vizuri zaidi na wanapata tuzo. Nadhani nakumbukaga wale wanaofuatilia mipira, naambia mchezaji bora wa leo katika timu ya Yanga, anashangaa amepewa kitita cha 200,000, 500,000. Tunafahamu eh? Mchezaji bora katika timu ya Tabora. Watu wa Yanga nimewakumbusha kitu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Mchezaji bora katika timu ya Tabora alipata ngapi? Haya, hawakufuatilia wengine. Mimi sikufuatilia ule kwa sababu kwanza nilijua tu Tabora watapigwa sana, kwa sababu Yanga walikuwa na hasira sana, waliwahi kuwafunga. Kafunga timu kubwa kama Yanga kweli Tabora. Kwa hiyo juzi sikutaka hata kuangalia, nilijua atapigwa 6-0. Ila sasa wakagangamara kidogo, wakatoka na 3. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nimekuleta huko ili uelewe tunazungumzia somo linalohusu mashindano. Haleluya. Hebu tuangalie neno letu la ufunguzi. Neno letu kubwa hapa itakuwa katika kitabu cha Waebrania sura ya 12 mstari wa kwanza, lakini ngoja nikusomee maandiko mengine kwanza ili uelewe kwamba kumbe Biblia haikuacha mbali michezo na imezungumza mara nyingi kwa habari. Hebu tuanze na Yuda. Tuanze na Yuda mstari ule wa 3. Yuda ana sura moja tu, kwa hiyo hakuna haja kutaja sura. Unasema tu Yuda mstari wa 3 umemaliza, kwa sababu ana sura moja tu. Neno linasema hivi: wapenzi, nilipokuwa nikifanya bidii sana kuandikia habari za wokovu ambao ni wetu sisi sote, naliona imenilazimu kuwaandikia ili niwaonye kwamba muishindanie imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu. Hili ni neno la ufunguzi, neno ambalo Yuda anazungumza habari za kuishindania imani. Ni kama kuna kitu kiko mbele yetu, sio ni kama ni kuna kitu kiko mbele yetu ambacho tunakitarajia. Tunataka Paulo sehemu nyingine anasema piga vita vile vizuri vya imani, shika ule uzima ulioitiwa. Yaani kule mbele liko tumaini, kuna kitu kiko mbele yetu. Wale mashujaa wa imani, Biblia inasema wakaangalia kwa mbele, walipoziona zile ahadi, wengine wakafa hawajazipata zile ahadi, lakini wakaziangalia kwa mbali, wakazitazama kwa mbali, wakaona mambo ya dunia hayana maana kwa ajili ya lile tumaini lililokuwepo mbele yao. Pale Paulo anasema na kaza mwendo nifikirie mede ya mwito mkuu wa Mungu. Alikuwa anazungumza habari za taji, nikiyasahau niliyoyafanya na chuchumilia yaliyo mbele na kazana ili niweze kulishika, nishike ule uzima. Akijua kabisa kwamba tuko wengi tunaopambana, tuko wengi tunaofanya kazi ya Mungu, lakini nakazana. Sehemu nyingine Paulo akasema si kama mtu apigaye hewa, si kama mtu afanyaye, nalenga shabaha, napiga ngumi yangu sawasawa, nalenga shabaha ili niweze nimpate Kristo. Sehemu nyingine anasema vizuri sana, anasema sasa, tangu sasa mtu yeyote asinitaabishe, maana mwilini mwangu ninazichukua chapa zake Kristo. Kuna mwendo Paulo aliona, kuna kitu alikiona, akatamani kuvivua, kuviweka kando vitu vingine ambavyo vilikuwa vinamzonga mwendo wake. Hebu turudi katika Waibrania sasa. Waibrania sura ile ya 12 anasema hivi, anasema basi na sisi pia kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzingayo kwa upesi, na tupige mbio kwa saburi, tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu, tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu. Maana mtafakarini sana yeye aliyestahimili mapingamizi makubwa namna hii ya watendao dhambi juu ya nafsi zao, msije mkachoka mkizimia mioyoni mwenu. Hebu angalia picha hii ambayo mwandishi wa Ibrania anaieleza hapa. Anasema na sisi pia kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii. Sasa hebu jaribu kuchora picha, chora picha ya uwanja mkubwa wa michezo. Chora picha ya uwanja mkubwa wa michezo, alafu kuna watu wengi wanaoangalia, alafu wewe uko hapo ndani, ni mmoja wa wachezaji au ni mmoja wa wakimbiaji wa riadha. Watu wengi wanakutazama, Unajua, nilikuwa nashangaa sana wakati mwandishi huyu anaandika hapa, alikuwa ana picha hiyo kwenye kichwa chake. Kulikuwa tangu zamani na viwanja vya michezo, kulikuwa tangu zamani na viwanja vya michezo mbalimbali. Kama kwa wale ambao wanafuatilia historia ya kanisa, kulikuwa na wakati mwingine vile viwanja walivitumia vibaya, waliachilia hata wanyama wakali, wakawaweka watu wa Mungu waliookoka waliwe na wanyama, watu wakitazama, ni kama mchezo fulani. Kulikuwa na viwanja vya namna hiyo toka zamani, wakati kanisa linapitia katika mateso. Sasa viwanja hivyo vilikuwa vya michezo mbalimbali, vilikuwa vinatumika kwa ajili ya watu kupata burudani mbalimbali, na baadaye tuliona maburudani hizo zilitumika vibaya, wakati mwingine zilitumika kuwatesa Wakristo. Sasa mwandishi anaandika hivi, anasema na sisi pia kwa kuwa tunazungukwa, yaani hii ndio stadium sasa ninayokutajia hapa, ndio uwanja ule mkubwa wa michezo. Anasema kwa kuwa na sisi pia kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile tuzingayo kwa upesi. Haya, vuta taswira ya mchezaji au mkimbia riadha. Mimi sijawahi kuona wakimbiaji wa riadha wamevaa suti kama mimi hapa. Sijawahi kuona wakimbiaji wamevaa mavazi mazito, viatu vizito vile vyenye soli kubwa, sijawahi kuona. Wakimbiaji lazima wawe na nguo nyepesi, tena mara nyingi wanavaa t-shirt, wanavaa nguo nyepesi. Kuna nguo zingine wanavaa nchi zingine kama nchi za Uarabuni walikataa kabisa, walipiga marufuku michezo kwa sababu tu ya jinsi wanavyovaa wachezaji. Wengine sehemu nyingine wanavaa vichupi tu ili awe na uhuru wa kukimbia sawa sawa. Angalia hapa mwandishi anavyosema kwa kuwa tunazungukwa na wimbi kubwa la mashahidi, anasema na tuweke kando kila mzigo mzito, na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi tuzingayo kwa upesi. Manake mkimbiaji wa riadha alikuwa na wajibu wa kuvaa nguo nyepesi zitakazomwezesha kwenda mbio. Kwa hiyo ana sura hiyo, mwandishi anatoa sura hiyo ya mchezaji. Mchezaji hawezi kuvaa mavazi majaketi hata kama mvua inanyesha. Wale mnakumbuka timu zetu zinaendaga Ulaya, wakati mwingine kunakuwa na mvua nchi zingine za baridi, lakini wanabaki na nguo zile zile. Hawawezi kuvaa nguo nzito kwa sababu itamzuia kukimbia, itamfanya mwendo wake uwe mdogo. Atajiepusha na kila kitu kinachoweza kikapunguza mwendo wake. Atajiepusha na kila kitu kinaweza kikazuia asipige mbio sawa sawa. Angalia anavyosema, na sisi pia kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzingayo kwa upesi, tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mbele yetu yako mashindano. Mwandishi huyu anachukua picha ya michezo ya kawaida anaingiza rohoni kwa kumaanisha kwamba katika mambo yetu ya roho, katika safari yetu ya kwenda mbinguni, kuna vitu ambavyo vinaweza vikazuia mwendo wako. Kuna vitu ambavyo vinaweza vikapunguza spidi yako. Kuna vitu vinaweza vikapunguza, vikakufanya wewe, vikakuzuia, vikakuzongazonga, ukashindwa kuendelea na safari, pengine ukasimama kabisa. Kama umewahi kuona wachezaji wakati mwingine wanakimbia, wengine wanachoka kabisa, badala ya kukimbia anaanza kutembea tu. Ameshajikatia tamaa kabisa na kuona hapa mimi ni mshindwa, ni wa mwisho au ni wa 80 kati ya wale wengine 100. Anakata tamaa, anaanza kutembea kwa kuwa amechoka. Sasa kwa hali kama hiyo, angekuwa amevaa vitu vizito, angekuwa na viatu vizito, akawa na majaketi, hapo ndio mwendo ungemshinda zaidi. Maana yake angeendelea, asingefika mbali. Sasa katika maisha yetu ya kiroho tuko namna hiyo, tuna mbio, tunapiga mbio, tuna mashindano yaliyowekwa mbele yetu. Sasa Biblia hapa inatuambia na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile inayotuzinga kwa upesi. Mizigo iko mingi.
Kuna vitu vingi vinaweza vikakuzuia wewe kusonga mbele. Kuna vitu vingi vinaweza vikakuzuia wewe kupiga mbio kwenda vizuri, maisha yako ya kiroho yakashindwa kuendelea. Sasa vitu hivyo mtumishi wa Mungu anatuambia tuviweke kando, tuviweke kando vile vitu vinavyopunguza mwendo wetu, vile vitu vinavyoweza kupunguza safari yetu, tusipige mbio vizuri, tusimtumikie Mungu vizuri, hivyo vitu tuviweke kando. Unaweza ukatulia hapo na kutafakari ni kitu gani katika maisha yangu kinachonizuia kwenda mbele. Unaweza ukapiga hesabu ukaangalia ni nini hasa kinazuiaga mimi nashindwa kusonga mbele kiroho, nashindwa kumtumikia Mungu, nashindwa kuwa Mkristo mwaminifu, nashindwa kuwa na kumtumikia Mungu. Ni vitu gani vinanizuia? Unaweza ukaviainisha. Ukishamaliza kuviainisha, unaviweka kando. Bwana Yesu asifiwe. Unatakiwa uviweke kando vile vitu vinavyozuia mwendo wako. Sasa wingu kubwa la mashahidi wanaotuzunguka, Biblia inasema sisi ni barua iliyo wazi. Watu wanatusoma, jamii inatusoma, jamii iliyotuzunguka inatuangalia tunavyopiga mbio. Tunaangaliwa na watu wengi, watakatifu walioko duniani, watu wa mataifa wasiomjua Mungu wanatuangalia, na hata watumishi wa Mungu waliotangulia. Haya maneno yanashangaza kidogo, kwamba hata wingu la mashahidi linalozungumzwa hapa ni lile ambalo limeandikwa katika sura ile ya 11. Ukisoma vile Biblia inasema kwa imani Ibrahimu akatoka alipoitwa na Mungu akaenda mahali asipopajua, lakini kwa sababu alimwamini Mungu akaondoka katika nchi yake. Kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima akakataa kuitwa mtoto wa binti Farao, akasema ni afadhali kupata mateso pamoja na watu wa Mungu kuliko kujifurahisha katika dhambi kwa kitambo. Kwa imani hata Sara alipofika umri wake wa mwisho wa kuzaa, lakini alimwamini yeye aliyeahidi kuwa ni mwaminifu, Sara akapata mtoto katika umri wa miaka 90. Kwa imani wakina Shadraka, Meshaki na Abednego waliingizwa katika moto. Kwa imani walimwamini Mungu kwamba anaweza akatutoa katika huu moto, au anaweza pia asitutoe, lakini bado ikawa na kwa kusudi la Mungu. Kwa imani watu, Biblia inasema akina Daniel walifunga vinywa vya simba. Kwa imani watu walifanya mambo makubwa. Hao ndio mashahidi ambao wanatajwa katika sura hii ya 12. Ni mashahidi ambao wako katika sura ya 11. Lakini Biblia inasema wengine waliteswa, wasikubali ukombozi, maana walikuwa wanatarajia uzima, walikuwa wanatarajia mji ulio bora zaidi ambao mwenye kuubuni na mwenye kuujenga ni Yesu Kristo. Kwa hiyo wengine waliingizwa katika mateso wasikubali hata ukombozi. Unajua neno hilo linamaanisha nini? Kuna watu waliambiwa ukikiri tu hivi kwa mkataa Yesu tunakuacha, lakini mbele yako kuna moto au kuna kisu au kuna panga, leo tunakumaliza. Ukimkataa tu Yesu unapona. Lakini Biblia inasema wengine hawakukubali hata ukombozi, maana walikuwa wanaitarajia mbingu, walikuwa wanatarajia mji ambao ni bora zaidi, mji ambao mwenye kuubuni na mwenye kuujenga. I say, Biblia ni ajabu sana. Tangu zamani maarchitecture wanajulikana. Kuna watu ambao huwa wanabuni kwanza kabla ya wajenzi, wanabuni, wanaenda, wengine wanaitwa mainjinia wa kandarasi, ukadiriaji wa majenzi, wanakadiria vifaa, quantity zitakazotumika hapo, kama ni matofali ni mangapi, kama ni zege ni ngapi, kama ni nondo ni ngapi, kama ni simenti ni ngapi. Wakadiriaji majenzi wakimaliza, wanakuja wale wakandarasi wenyewe wa kuingiza kwenye vitendo. Sasa Biblia inasema wakauona mji ulio bora ambao mwenye kubuni kwanza na mwenye kujenga ni Yesu mwenyewe. Haleluya! Yaani Bwana, hey. Mji uliochorwa na Yesu mwenyewe na akaingia yeye mwenyewe kuwa mkandarasi, mji ambao umeandaliwa kwa miaka 2000. Haleluya! Miaka 2000 Bwana bado anaendelea kutuandalia. Ni mambo ya ajabu sana. Ukisoma kitabu cha Ufunuo, si Ufunuo, Daniel anaeleza habari za mji ule. Hizo ghorofa ndugu yangu hazipo duniani.
Mji tunaouendea, inachotakiwa tu upige mbio sawasawa uwe mshindi, ukimbie sawasawa uwe mshindi. Mji ule ukisoma maili zilizoandikwa, maili sio 1444 upana wake, 1400 sijui 440 na ngapi urefu kwenda juu kwake. Hizo ni ghorofa ambazo ni za ajabu. Hebu ukitoka ukaconvert hizo maili ukazileta kwenye kilometers utakuta maajabu. Ule ni mji wa ajabu sana ambao mapana yake, urefu wake, kwenda juu kwake, hamna ghorofa hiyo duniani. Wanadamu wanajisifia ghorofa za duniani, sasa hivi wanaongoza wa UAE, wale United Arab Emirates, wale falme za Kiarabu ndio saizi wanaongoza kule Dubai kwa kuwa na ghorofa ndefu sana ambayo ina karibu kilomita 2. Lakini Irani nao walitangaza mwaka huu, walitangaza kwamba wanataka wawapiku wale Saudi Arabia, wanataka wapiku wale Dubai, wanataka watengeneze ghorofa refu zaidi. Nchi nyingi zinashindana. Kuna mji tunaouendea ambao ni mwisho wa maneno. Haleluya, haleluya! Lakini hizo ghorofa zao wanazozijenga hapa duniani, ukipiga kabomu kidogo tunashangaa mavumbi yametimuka. Wanajenga kwa matofali, ndugu zangu. Lakini mji tunaouendea, majenzi yake, ukisoma madini yaliyotumika humo, haleluya, madini yaliyotumika humo hujawahi kuyasikia hata. Anasema tu ni kama barabara ni kama dhahabu safi, ni kama yani dhahabu ni cha mtoto, vinafanania fanania, sijui lulu, oh yaspi, oh zabarajadi, oh zumaridi, oh yani kuna madini ya ajabu tu hatujawahi kuyaona. Ule mji jinsi ulivyoandaliwa, lakini ili kuupata, piga mbio sawasawa. Haleluya, piga mbio sawasawa. Sasa Biblia inasema mashahidi waliotuzunguka. Angalia, tumezungukwa nao mashahidi ambao nilikusomea pale sura 11. Kwa imani wakina Ibrahim, wakina Daudi, wakina nani walifanya maajabu. Biblia inasema wengine waliteswa hata wakukubali ukombozi, wakasema ni uwe tu, simwachi Yesu, uwa. Haleluya! Kwa sababu waliona hapa duniani hapa ni takataka tupu, hamna lolote hapa. Uwa tu, mimi nataka kumuona Bwana, nataka kwenda katika mji ule. Sasa Biblia inasema tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi wanaotutazama walioko mbinguni. Sikiza nikwambie, wanatamani sana kukuona unapiga mbio vizuri. Unajua ni vitu vya ajabu sana, unaweza kadhani hivi kweli mbinguni wanaruhusiwaga wanatuangaliaga. Ngoja nikupe siri leo. Wanatamani hata kama una baba yako wa kiroho alishatangulia, anatamani kuona mwanangu anaendelea huku duniani, anakuombea, anatamani. Biblia inasema kuna furaha kubwa mbinguni kwa ajili ya mwenye dhambi moja anapotubu hapa. Wewe unafikiri unaongelea hapo Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu? Unafikiri anaongelea nani tu? Wa mbinguni wapo, wako hai kabisa, watakatifu waliotutangulia, na Mungu huwa anawapa kutuangalia. Haleluya! Nasema pastor anataka kuleta imani nyingine anataka kuleta imani, wanatuangalia, wanatamani sana tufike. Neno linasema kabisa kuna furaha kubwa mbinguni, kuna kuwa na shangwe na sherehe kwa ajili ya mtu tu anapotubu hapa duniani. Anasema mambo haya, sehemu nyingine anasema mambo haya manabii huwa wanatamani kuyachungulia. Ina maana kuna wakati Mungu huwa anawaruhusu hata wanayachungulia mambo yaliyoko ambayo Bwana amewaandalia wateule wake. Bwana ametuandalia mambo makubwa mno. Sasa tangu ulipookoka uliingia kwenye riadha ile. Hebu piga picha, ni mara ngapi umesimama njiani? Piga picha, ni mara ngapi ulitakiwa ushinde, ufike mahali uwe namba fulani, lakini wewe umezurula hapa katikati. Pengine umebeba makoti, umevaa makoti, ukaona baridi ukavaa. Biblia inasema sasa, weka kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzingayo kwa. Kuna dhambi zinawazinga watu zinakuwa ni mzigo. Kuna mizigo mingine hata sio dhambi. Unajua, angalia hapa umetaja vitu viwili, weka kando kila mzigo na dhambi ituzingayo kwa. Kuna vitu viwili pale. Kuna vitu vinazuia tu mwendo wako, lakini sio dhambi. Si kama kuna watu wamenielewa hapa. Kuna vitu katika maisha yako ya kiroho, Katika mbio zako za kwenda mbele, vinakuzuia tu, lakini sio dhambi. Ndio maana anasema weka kando kila mzigo mzito. Jamani, kuvaa koti kwenye kukimbia unakatazwa eti ukiamua kuvaa? Kama mko kwenye mbio mnashindana, ukiamua kuvaa koti utakatazwa? Haukatazwi, lakini utakiona cha mtema kuni, maana utakimbia hapo na hapo tu hoi. Ndio hivyo vitu nasema sio dhambi. Kuna vitu unaweza kukuta vinakuzuia tu, vinakucheleweshea mwendo wako, hata sio dhambi. Unaweza kuwa unapenda sana kitu fulani kiasi kwamba unaona kwenda ibadani ni kero, bora uende huko. Hivyo ni vitu vinakuzuia, vinakuchelewesha, vinasababisha mwendo wako uwe mdogo. Kuna vitu tu katika maisha unakuta umevipendelea. Wengine wanacheza draft na kuambia mpaka saa ibada imefika, wanaendelea na draft tu na kufunga hapa na kufunga. Amekuwa limemkolea kiasi kwamba vinakuchelewesha. Mwingine anapenda tu kupiga story. Piga story story, maneno maneno tu ovyo ovyo, mradi mnaongea, yanakukwaza, yanakusababisha ushindwe kusonga mbele. Vinakufanya ni ukose nguvu ya Mungu katika maisha, vinakuzonga zonga tu. Unafuatilia fuatilia vitu ambavyo havina faida. Vinakuchelewesha. Ndio mtumishi mwingine akazungumzia habari za kuukomboa wakati. Yaani kuna vitu vinakuchelewesha, vinazuia mwendo wako. Ulikuwa ukue kiroho ufike mahali fulani, lakini vitu vimekuchelewesha. Vitu fulani unavyovipendelea vinakuchelewesha. Kuna hivyo ambavyo sio dhambi, lakini vinakuchelewesha. Lakini kuna vingine sasa ni dhambi. Ndio maana anasema weka kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzingayo kwa upesi. Kuna mtu mwingine dhambi yake tu inamzinga, inamchelewesha kusonga mbele, labda ni kuto kusamehe. Usipokuwa mtu wa kusamehe, vinakuchelewesha, vinakuzinga, vinazuia mwendo wako, vinasababisha ushindwe kupiga mbio vizuri katika ile wito ambao Mungu amekuwekea. Vile vitu vinasababisha kuwa ni kikwazo kwako, vinakuvuta nyuma, vinapunguza spidi yako ya kukimbia. Mwingine vitu vinavyomchelewesha ni kuto kufunguka tu, labda kwenye eneo la utoaji. Unakuta Mungu alitaka akubariki, akupe mambo yako kuwa mepesi, lakini umekuwa na mkono wa birika. Yaani huwezi kujitolea kwa ajili ya wengine. Hivyo vitu vinakuwa ni vinakuchelewesha mwendo wako. Paulo mtume anasema nakaza mwendo, nakaza mwendo, si kama nimekwisha kufika. Ukisoma kitabu cha Wakorintho sura ya 9, Korintho wa kwanza sura ya 9:25 anasema hivi. Wakorintho wa kwanza sura ya 9 mstari wa 15, Biblia inasema lakini mimi 25, 25 sio 15, mstari wa 25 anasema na kila ashindanaye katika michezo hujizuia katika yote, bali hao hufanya hivyo kusudi wapokee taji iharibikayo, bali sisi tupokee taji isiyoharibika. Narudia hapa, na kila ashindanaye katika michezo hujizuia katika yote, basi hao hufanya hivyo kusudi wapokee taji iharibikayo, bali sisi tupokee taji isiyoharibika. Hebu angalia, kumbe hata hao watu wanaoshindana katika michezo kuna vitu huwa wanajizuia. Watu wanaoshindana katika michezo kuna vitu, kuna miiko fulani wanayo. Wengine mpaka vyakula vile vizuri unavyovipendelea wao wanavikataza. Unashangaa wewe, sisi tukiingia tunakula machipsi, makuku nini, unaswaga yote, matomato, jaza soda baridi, piga. Lakini wale watu wanaoshindana katika michezo utakuta soda baridi hawanywi, maji baridi hawanywi, wanakunywa maji ya vuguvugu, oh sijui nini nini. Oh, akitaka tumia sukari sana sana atatafuta aidha asali Au watatafuta kitu fulani. Kwa hiyo watu washindanao katika michezo huwa wanajizuia katika vitu mbalimbali ili wapokee taji tu hii ya kidunia inayoharibika. Lakini nasema sisi tunatakiwa tujizuie kwa sababu tunapokea taji isiyoharibika. Kuna vitu tunatakiwa kujizuia, mizigo mizito tuweke kando ili visipunguze mwendo wetu wa kwenda kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Tuna wingu kubwa la mashahidi, ndio nakwambia kama chukulia kwamba tuko katika ukumbi, labda tutumie Jamhuri Stadium pale, kwamba wewe uko sasa, watu wanakuangalia, wale wote wako wamezunguka, wamejaa pale, wale wasi wa nini ile special seat zile zinaitwa nini sijui VIP, wako watu wamekaa pale VIP, na mgeni rasmi yuko hapo, na wengine si wa viti vya wapi, wa viti vya grade ngapi, wote wamejaa wanakutazama. Nasema na sisi kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna, na tuweke kando kila mzigo mzito utuzingao. Mwandishi anatumia lugha ya michezo kuelezea kwamba hata kiroho tunahitaji kuna vitu tuviweke kando. Hata kama ulikuwa unapenda mpira sana kuliko Mungu na kuliko kusoma Biblia, kuliko maombi na kuliko ibada, maana yake huo mzigo unakusumbua, unakucheleweshea mwendo, weka kando. Ulikuwa mpenzi wa Simba kama mimi, weka. Ulikuwa mpenzi wa Yanga, weka. Ulikuwa mpenzi wa Dodoma Jiji, weka. Kama hivyo vitu vinachelewesha mwendo wako, niseme nisiseme, nitoboe nisitoboe? Kama hivyo vitu vinakuchelewesha, wengine nakwambia wanafanya ushabiki mpaka na ngumi zinawaka. Hey, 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 hey. Nyumbani amani hakuna. Nakwambia akifungua channel ya mpira hataki wenzake wasikilize kwaya, hataki wenzake wasikilize chochote. Yaani yeye ni yeye tu pale, akimaliza Dodoma Jiji anaenda Arsenal, maliza ache anaenda Munich, akimaliza, yaani hivyo vitu vimekuwa ni mzigo, hata ibada siku hiyo haitafanyika nyumbani. Nitoboe nisitoboe? Weka. Sio dhambi, nimekwambia hiyo ni mizigo tu. Weka wapi? Utasema mchungaji, mbona askari wanavaaga makorokoro mengi sana? Wale wanavaa yale yana sababu. Kuna mavitu mtaona koti tu amepiga, kumbe kuna lidude pale, risasi za kawaida hazipenyi. Wale wanavaaga yale kwa sababu wana kazi nao kulingana na nature ya kazi yao. Lakini wana michezo, nguo zao ni nyepesi. Na Biblia leo umetuletea neno kwa sura hiyo. Unatakiwa uwe mwepesi kiroho, unatakiwa usizongwe zongwe na kitu chochote, uwe huru kweli. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna vitu nakwambia, sikiliza, nikwambie, niseme ukweli, hata biashara kama inakufanya ushindwe kumtumikia Mungu, ushindwe kupiga mbio, weka sema sasa tutakula nini? Unachotakiwa tu sio uache kabisa, weka kando. Maana yake weka viwango, yani sijui nisitumie, weka limit, yani weka vizuizi fulani, mipaka, tengeneza mipaka. Kwa lugha nyingine, tengeneza nini? Mipaka, kwamba nitafanya hiki saa, lakini kisinitoe pale. Angalia jamaa mmoja anaitwa Daniel. Daniel lilikuwa ni mkuu wa mambo ya fedha katika ufalme wa Babeli. Amepewa cheo kikubwa sana cha kusimamia fedha ili mfalme asipate hasara. Lakini Daniel pamoja na hayo, ukifika muda wa ibada anaweka kando. Biblia inasema Daniel alipiga magoti mara tatu kwa siku. Ukifika saa ya ibada hakuna mjadala. Na wale jamaa waliomshtaki walisema, yani huyu mtu hamtampata kwa lolote, mkimtafuta kwenye utapeli hayupo, mkimtafuta kwenye ubadhirifu wa fedha hayupo, mkimtafuta kwenye kutokuheshimu serikali na mamlaka na kumheshimu mfalme hayupo, hamtampata huyu. Tafuteni sababu kwa habari ya Mungu wake, maana huwezi kumtoa hapo. Yani yule jamaa ukifika saa ya ibada huwa anaweka kando kila kitu. Wakasema, mfalme, weka amri, mtu asiabudu Mungu yoyote kwa muda wa wote wapige magoti kwako. Walijua hapa Daniel apigi chenga, hapa achomoi. Ha. Sasa hawakumjua Daniel ni nani, hawakumjua Mungu wa Daniel.
Walidhani hapa achomoi, lakini Danieli alichomoa. Haleluya, haleluya! Ulipofika wakati wa ibada, Daniel Biblia inasema kama kawaida akafungua madirisha kuelekea Yerusalemu, akapiga magoti mbele za Mungu, akamtukuza Mungu wake. Akasema, Mungu, najua tuko utumwani hapa Babeli, lakini iko siku utaturudisha. Oh, Daudi naye akaja akasema mahali fulani katika Zaburi, Bwana, walipowarudisha mateka wa Sayuni, tulikuwa kama waotao ndoto, lakini ndipo mioyo yetu ilipojaa kicheko. Oh, haleluya! Bwana akawarudisha mateka siku moja, pamoja na kuwa walikuwa utumwani, lakini kwa kuwa Mungu ni mwaminifu katika ahadi zake, Bwana hawezi kusema uongo. Daniel alipiga magoti kila siku, na siku moja Bwana akawarudisha mateka kwao. Na Daudi katika Zaburi akasema, tulikuwa kama waotao ndoto, mioyo yetu ikajaa vicheko na furaha, maana Bwana anaweza kuwarejesha watu wake hata kama wamefungwa kwa namna gani. Nasema hata wewe leo ukikaa ukawa serious na Mungu wako, Mungu atakurejesha uchumi wako, atarejesha hali yako yote ya kufa kufa, Bwana atairejesha, maana yeye ni mwaminifu. Haijalishi sasa hivi unapitia viwango gani, haijalishi na shida gani inayokupitia sasa hivi. Danieli alikuwa utumwani, lakini alipiga magoti mara tatu kwa kutwa. Nakwambia Mungu wetu ni mwaminifu mno. Ni sisi ndio tuna tatizo. Bwana ni mwaminifu. Tunachotakiwa tupige mbio vizuri. Hakikisha katika maisha yako hakuna kitu kinakurudisha nyuma, hakuna kitu kinakuzongazonga, hakuna kitu kinazuia mbio zako za kumtumikia Mungu. Tuko mbioni, tuko kwenye mbio, tuko kwenye riadha, tunashindana. Naambia siku ile kuna watu watapata taji. Ukisoma Daniel 12 anasema watu wengi siku ile watang'aa kama jua, wengine watapata aibu na kudharauliwa milele, wengine watapata taji. Yaani kuna watu katika kanisa hili tuko hapa hapa na tunakaa wote hapa hapa, kuna watu wataokoka kwa shida. Biblia inasema wengine wataokoka tu kama kwa moto, yaani kama mtu aliyetolewa kwenye moto. Moto ukiwaka kwenye nyumba, kama kuna mtu alisalia mle ameshindwa kutoka, watu watachukua nyundo, watapiga hata mlango liluke huko, alafu anaenda kumuopoa, japo watamtoa nje, jicho lingine limeungua, lakini ametoka chupuchupu. Kuna watu watatoka hivyo, kuna watu watafika mbinguni hivyo, wameponea chupuchupu. Walikuwa waende jehanamu, lakini wameponea chupu chupu, lakini wameingia tu mbinguni, hawana taji yoyote wala thawabu yoyote. Nakwambia kama kuna nyumba basi atakaa kibanda cha ng'ombe huko mbinguni, nje huko kama vipo. Kama kuna vibanda vya ovyo ovyo kule mbinguni kama vipo, lakini ni mimi nimesema hapo. Kuna watu wataokoka kama kwa moto, hawana lolote. Ina maana kama mbinguni kuna kupiga saluti, wewe utakuwa unapigiaga wenzako saluti siku zote. Kama ni askari basi tukuite wewe si ni nini kuruta. Wanaitwaga nani wale wasio na cheo kabisa? That is naso ni wanaitwaje? Wewe unafahamu fahamu hayo mambo. Wanaitwa askari mwanafunzi au private, okay? Sawa. Sasa yani unaenda mbinguni wewe siku zote ni saluti tu kwa wenzako. Kumbuka ni milele na milele kule. Ni milele na milele. Nashangaa mzee, wewe mzee ulikuwa na matatizo gani mpaka siku zote unapigaga tu saluti? Wenzako wanaweza kawa na kuuliza una matatizo gani? Mbea bwana wewe, acha tu. Mchungaji alikuwa anaimba, anaongea sana, lakini nilikuwa namuonaga tu kawaida. Mchungaji anahimiza hivi, hatufanyi chochote. Yaani kwaga mimi nipo tu nakaa kanisani na kwenye kiti na kipasha moto hapo, tukimaliza ibada naenda zangu basi. Alikuwa afanyi chochote, ila ameokoka, hatendi dhambi, amemwamini Yesu. Tupige mbio. Haleluya. Mimi natamani siku ile Bwana anipe hata ka wilaya tu niongoze kwenye utawala wake, niwe hata mkuu wa wilaya kwenye serikali ya mbinguni. Haleluya. Haleluya. Unajua ukiwa mkuu wa wilaya, polisi wilaya wote unakuwa wewe ndio unatoa amri, wanakupigia saluti angalau. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mama Yoyo, unataka uwe nani siku ile mbinguni? Huyu ameshaenda mbingu ya tatu. Unataka mbinguni uwe angalau nani? Uwe angalau uwe hata laigwana ni tu kule mbinguni kwenye serikali. Wamasai wana vyeo vyao, kuna akina laigwana, kuna akina layoni, kuna akina Yapo. Kuna laiboni si na nani nani. Haya, uwe mkubwa. Paulo anasema sijafika bwana, vita nimevipiga, ndio nimepiga, lakini nimefanya moja mbili mengi, lakini nayachukulia kama hamna kitu.
Kila siku nataka nifanye jambo jipya kwa ajili ya Bwana. Kila siku napiga mbio nisogee, niende mbele. Unajua, sikiliza, kuna Wakristo kanisani hawakuagi kiroho, hawapigagi hatua yoyote. Yaani alivyo pale yuko pale pale. Kama ni sadaka yake alishajipangiliaga yeye ni 500, ni 500, haibadilikagi. Awe na nyingi awe ni kidogo, yeye ni 500. 500. Niseme Kimasai sasa. Sadaka yake ni 500 tu. Eh? Kuna watu yani yeye waimbe waimbavyo hata kuja ibada za katika hata siku moja. Ongea mchungaji na jasho likutoke, mimi msimamo wangu ni pale pale, mimi ni Mkristo wa Jumapili. Ongea chochote kwamba sisi ni nuru ya ulimwengu, ni chumvi, washuhudia hata wapangaji wenzako, hamuna, hasemi. Yeye kwanza ndio mwanzisha ugomvi kwa wapangaji wengine. Mtu ameokoka kabisa anasali gome, yeye ndio migogoro yote mkifuatilia kwa wapangaji inaanziaga kwake. Huyo ni Mkristo huyo. Mzee Kulola anasema mbinguni Wakristo hawaendi. Hawaendi Wakristo. Kule wanaenda waliookoka. Haleluya! Haleluya! Mbinguni hawaendi wenye majina mazuri ya Ukristo, Petro, Yohana, Paulo, wanaenda waliookoka. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Waliojikana kwa mambo ya dunia hii, walioamua kumfuata Yesu, kubeba msalaba na kudharau aibu na kusonga mbele. Mzee Erasto aliniambia nishuhudie kidogo kuhusiana na sasa muda naona ulienda. Okay, sawa. Kuna siku nitaeleza. Bwana Yesu asifiwe. Kuna siku nitaeleza. Nataka niwaambie Mungu huwa anaona ndani ya moyo. Kuna vitu ambavyo unaweza vinaonekana vizuri ukavikataa, lakini Mungu akaja kukupatia kwa namna ya nyingine kabisa, ya tofauti kabisa. Utaona kama umepata hasara, lakini hakuna, hujapata hasara, umepata faida kubwa. Kuna vitu vinaonekana kama vina faida kwa sasa ambavyo lakini kumbe havina maana. Vinakuchelewesha safari yako tu, vinakusababisha mwendo wako uwe mdogo. Mungu atusaidie sana tuweze kupiga mbio vizuri kwa yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu. Hebu nirudie tena pale Wakorintho, ukianzia nyuma kidogo, anasema hivi. Anasema mstari wa 24, je, hamjui ya kuwa wale washindanao kwa kupiga mbio hupiga mbio wote, lakini apokeaye tuzo ni mmoja? Pigeni mbio namna hiyo ili mpate. Yaani washindanao ni wengi, lakini anayepokea tuzo ni mmoja. Kwa tuko wengi, lakini kuna watu ambao watapata tuzo, wengine watapata hasara. Sasa anaendelea kusema mstari 25 kwamba na kila ashindanaye katika michezo hujizuia katika yote. Basi hao hufanya hivyo kusudi wapokee taji iharibikayo, bali sisi tupokee taji isiyoharibika. Hata na mimi, mstari wa 26, napiga mbio vivyo hivyo, si kama asitaye; napiga ngumi vivyo hivyo, si kama apigaye hewa, bali nautesa mwili wangu na kuutumikisha, isiwe nikiisha kuwahubiri wengine, mwenyewe niwe mtu wa kukataliwa. Angalia mtumishi wa Mungu Paulo anasema kwamba kuna hatari nyingine ya kuwahubiria watu wengine wewe ukakataliwa. Anasema sasa napiga mbio vile vile, na mimi napambana, pamoja na kuwa mimi ni mchungaji na waongoza wengine, na mimi napambana, nataka nisije nikawahubiri wengine mimi nikakosa uzima, nisije mimi nikakosa thawabu. Ndio maana hata mchungaji, mtumishi wa kiongozi, pamoja na kupokea sadaka, unatakiwa utoe sadaka. Haleluya, haleluya! Maana unaweza ukaenda mbinguni kwambia mwanangu, ulishapokea nani thawabu yako, unataka nyingine ya wapi tena? Ulishapokea. Kwa hiyo kila mtu, kila mtumishi ana wajibu wa kufanya kitu kwa ajili ya Bwana. Kuna namna ya kupambana, kupiga mbio. Paulo yeye alihesabu yale aliyokwisha kuyafanya, Akasema haya siyahesabu kabisa, sitaki kumbukumbu ya haya niliyofanya, nataka kufanya mengine. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Mungu atusaidie sana, tupige mbio katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu, sio wale mashahidi wa mbinguni tu ambao huwa wanatuangalia, lakini pia kuna wanaotuzunguka hata sasa. Wapo watu mashahidi, wako watumishi wengine hapa hapa duniani, wengine walipitia mateso makubwa, walivumilia, lakini wewe unashindwa kuvumilia. Hao nao ni mashahidi, ni wingu kubwa la mashabiki, tuite kwa lugha nyingine. Biblia imeita mashahidi, lakini kimsingi kwa lugha ya iliyotumika hapa ni kama mashabiki wanaoshangilia, wanatamani upige mbio, wanatamani usonge mbele, wanatamani uendelee, wanakuombea ili usonge mbele. Unajua wale watu waliokwisha kututangulia wakafa katika Bwana hapa hawaruhusiwi tu kurudi. Mungu aliweka kanuni yake, hataki watu waende mbinguni anataka watu wawe na hiari, wamwamini Mungu, waliamini neno lake. Asingeshindwa Mungu kuwa anawarudisha walioenda warudi wakatusimulia, lakini alizuia kabisa, hakuna. Ni mmoja tu. Yesu akasema mimi ndiye niliyeshuka. Hakuna mtu aliyeenda akamwona Mungu wakati wa. Mimi ndiye niliyekuja kutoka huko. Nawaambia inabidi mumwamini, tumwamini Yesu. Mbinguni mwa Baba yangu kuna makao mengi, yasingekuwepo ningeliwaambia. Lakini Yesu ametuhakikishia. Ni nani mwingine utakayemwamini kama usipomwamini Yesu aliyetenda miujiza mingi kuliko nabii yoyote? Usipomwamini Yesu aliyetenda maajabu mengi na akafa na akafufuka na watu wakamtazama akienda, utamwamini nani mwingine? Utamwamini babu aliyeugua pale General mpaka akafa, akirudi unafikiri utamwamini? Najua mzee zimefiatuka tu, si aliumwa hapo muda mrefu. Hata akisimulia kwamba nilienda mbinguni nikarudi, utamwamini. Na tajiri alikatazwa siku, alisema Mungu, naomba basi utume mtu kutoka huku akawaambie kuna ndugu zangu watano kule duniani wasije wakaja hapa. Yesu akamwambia wako kule Musa na manabii, hawatawaamini, hawatawasadiki. Hata akitoka mtu huku hawatamwamini tena. Waliokufa wamelazwa hospitali, hamtawaamini. Afufuke leo babu yako au nani yako akwambie, hautaamini. Utajua tu zile dawa pale na zile drip zimeshachanganya kichwa huyu. Sasa Yesu alikuja akiwa timamu, haleluya. Amezaliwa katika hori la kulia ng'ombe na malaika wakashuka, na majusi wakaja. Oh, Herode na wengine watoto wakauawa wengi maelfu kwa ajili ya kuzaliwa kwa Yesu. Akakuwa mwana wa Mungu, amempendeza Mungu mwenye hekima ya ajabu, aliyejadiliana na wazee na Mafarisayo, wakashangaa kwa hekima yake. Watu wakasema, je, huyu si mwana wa seremala? Je, huyu si mtoto wa Yusufu yule? Yesu akatenda miujiza kuliko nabii yoyote. Yesu akatenda maajabu kuliko mtu yeyote, na akamaliza kazi akaeleza, akasema nyumbani kwa Baba kuna makao ya kutosha, yasingelikuwa tena. Mungu aliwaambia kuna wale Masadukayo walikuwa hawaamini juu ya ufufuo wa wafu, walikuwa hawaamini kabisa, walijua ukishakufa imekwenda. Akawaambia nini wajinga kweli, mwapotea kwa sababu hamyajui maandiko wala uwezo wa Mungu. Hivi Mungu kwa nini akaitwa Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo? Unadhani Mungu ni Mungu wa wafu? Akamwambia sivyo, ukisikia Mungu anaitwa Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, manake hao watu wapo hai. Haleluya! Anaitwa Mungu wao maana wako hai mbinguni, wako wanatusubiri na sisi tushinde kama wao. Wapo hai, ndio maana Mungu anaitwa Mungu wa Isaka, Ibrahimu na Yakobo, maana wale watu wako hai. Hawezi kuitwa, maana yeye sio Mungu wa wafu. Atakuwaje Mungu wa wafu? Kwa hiyo mambo Yesu aliyotuletea ni mambo halisi, ni mambo ya kweli. Mbinguni kwa Baba kuna makao mengi, yasingelikuwepo ningeliwaambia. Na akamwambia siku nitakufa, mwana wa Adamu atatiwa katika moyo wa nchi, na siku ya tatu atatoka. Kizazi hiki kinataka ishara, akitapewa ishara isipokuwa ya Yona. Alikuwa anazungumza habari ya yeye kufa na siku ya tatu kufufuka. Ilikuwa ni ishara ya Yona. Yona alimezwa na samaki, siku ya tatu akatapikwa huko nje. Ndivyo Mungu alisema, Yesu akasema kizazi hiki hakitapata ishara isipokuwa ya Yona. Manake mwana wa Adamu ataenda kutiwa mkononi mwa moyoni mwa nchi, lakini siku ya tatu atafufuka. Na siku ya tatu Yesu akafufuka. Na alipofufuka kuna siku akamwambia, tangulieni mtaniona kule Galilaya, na huko ndiko mtakakoniona. Wakaenda watu 120 pamoja, wanafunzi 120. Akazungumza nao, akawaeleza mambo mengi, akawapa na lile agizo kuu, Nendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru. Ameongea mambo mengi hapo, baadaye akawavuvia Roho Mtakatifu, akawaambia Mungu awabariki, naenda, lakini ndipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Aliondoka tu katika mwili huu, lakini alikuwepo. Wakaona wingu jeupe likaja likamchukua likaenda. Wanatazama, wamekaza macho yao mbinguni, yaani wanasema ni kweli Yesu anaenda kabisa, anaenda. Wengine wenye kulia kwa furaha walilia, wengine, lakini wakatokea malaika wawili, sema nini? Enyi watu wa Galilaya, mbona mnakaza macho yenu mbinguni mkimwangalia huyu? Hivi mnavyomuona akienda, atarudi hivyo hivyo, atarudi hivyo hivyo. Sikiliza kwambie, katika ule mlima, na ndio Yesu atarudi pale pale tena, atashukia pale pale. Na Biblia inasema kila jicho litamwona na wale waliomchoma wataomboleza mbele yake. Sijui Mungu atakavyofanya dunia nzima, yaani hata wewe ukae hapa Dodoma utamuona Yesu akishuka siku ile. Jinsi Mungu atakavyofanya hatuelewi, lakini Biblia inasema kila jicho litamwona. Atakuja na mwaliko wa sauti na parapanda na malaika, mwaliko mkuu. Atashuka Yesu, na atakaposhuka atakuta vita vinaendelea. Israeli wakati watakuwa wamepigwa sana, kwa sababu hasira zote za mataifa zitakuwa zimewaka juu ya wale watu. Haya mambo yanayoendelea sasa hivi yanaendelea kuwakasirisha mataifa mbalimbali Israeli wanaofanya. Juzi wamesitisha vita, lakini kidogo tu wakasema wakarudisha vita kwa kasi kubwa zaidi. Siku moja tu waliua watu zaidi ya 1000. Vita vikarudi tena pale Gaza. Wapalestina wanakufa dunia nzima, hata wale waliokuwa marafiki wa Israeli sasa wameanza kushtuka shtuka, wengine wanajitoa. Sasa itafika wakati watasema hawa watu wamezidi, lazima tuwapige. Dunia nzima wataalikana na watawazunguka. Hapo ndipo kitatokea jambo la ajabu sana la kizaazaa, na tayari ameshaanza, sio muda mrefu, sio muda mrefu Yesu atakuja. Watakapoamua mataifa yote sasa tuwapige, na watapigika, watapigika kweli. Mungu alisema atabakiza mabaki wachache tu ambao atawaficha katika mwamba fulani. Mwamba utapasuka pale, mabaki ya Israeli yataingia pale. Ndipo Yesu atakuja, atawakomboa. Lile litatimia waliokuwa nalisubiria miaka na miaka, wataliona akilifanya hapo. Ndipo atakapogundua kumbe huyu ni mfalme wa Wayahudi. Atawaokoa na mkono wa mataifa. Mataifa watapigwa mbele yake na vita vitanyamazwa hapo hapo, zitasimama, patakuingia utawala wa Yesu Kristo duniani kwa muda wa miaka 1000. Haleluya! Hapo ndipo ukikazana wewe mama unayemtumikia Mungu kwa bidii, Bwana atakupa, wengine atakupa mkoa, oh, wengine atakupa wilaya, wengine atakupa kushika nchi nzima. Haleluya! Maana mfalme wa wafalme atakuwa ameshuka na utisho, na wafalme sio hawa akina Samia, sio akina Ruto, ni ninyi mliookoka. Haleluya! Hao ndio watatawala pamoja na Kristo muda wa siku moja ambayo ni miaka 1000. Hiyo miaka 1000 itakuwa na raha ya ajabu kiasi kwamba watu wataona kama ni siku hii. Oh, hata wanyama hawatakulana tena. Simba na kondoo watakula majani pamoja. Mtoto atacheza kwenye tundu la nyoka, atatoka kobra na nani, mtoto atamchezea tu kama anachezea mkanda wa suruali wa baba yake. Haleluya! Natamani hiyo siku. Wangapi wanatamani hiyo siku waingie katika ufalme wa Yesu Kristo? Yaani nyoka utaanza kumsifu na kumsifu jinsi alivyoumbika. Sasa hivi tunamwona nyoka ni hatari, hata akitokea mwenye sura nzuri bado unapiga tu. Kuna nyoka wamepambika jamani, urembo usijawahi kuona. Wangapi wanatazamaga channel zile zenye manyoka zile za kule? Kuna nyoka ni warembo. Kiangalia vimacho vyake, rangi zake, tena nyoka alivyosanifiwa sasa. Akizeeka anaenda mahali anajibana kwenye kasehemu, anavua gamba, anatoka mweupe, anang'ara kama nini, anawaka. Hizo siku zinakuja, ziko karibu sana, sio mbali kama unavyofikiria. Natamani nisikose hapo. Haleluya, haleluya! Siri ya kukosa kusipokosa, siri ya kutokukosa hapo, piga mbio vizuri kwa Bwana, tumikie Bwana. Yaani jinsi unavyotumika kwa Bwana, hizo ni mbio unazozifanya. Wengine unapiga mbio, unashangaa spidi yako imekuwa kubwa kuliko wenzio.
Ndivyo Mungu anavyozidi kukubariki, anazidi kukupa vitu vingine, anazidi kukupa vitu tena. Kanuni ya kimungu sasa ilivyo ya ajabu, ukifanya kile kidogo alichokupa anakuongezea kingine, ukifanya anakuongezea kingine. Kwa sababu mwenye kitu anapewa, asiye na kitu hawezi kuongezewa. Yaani Mungu anamuongezea mtu ambaye anachukua hatua. Ndio maana kuna Wakristo wa miaka 30 leo hawana mabadiliko, hawapigagi hatua, wako vile vile, wao ni wachanga siku zote, bado ni watu wa kukwazika kwazika. Yaani Mkristo ana miaka mingi, umemwendea kitu kidogo tu, hata unamshauri ameshakwazika na mmekuwa maadui. Najiuliza, huyu mtu gani huyu? Neno halijawahi kumbadilisha, kanisa halijawahi kumbadilisha, yeye mwenyewe anasomaje Biblia? Anamwamini Mungu au anaendaga kanisani? Muulize jirani yako, hivi unamwamini Mungu au unaendaga kanisani? Tusimame. Watu wa Mungu, tupige mbio vizuri kwa saburi, tukaze mwendo kama mtumishi wa Mungu Paulo alivyosema, na kaza mwendo nifikirie mede ya thawabu ya mwito mkuu wa Mungu. Tukaze mwendo eh. Hatimaye ifike siku basi tuseme kama alivyosema Paulo, vita nimevipiga, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Maisha yako yote kuna rekodi tangu ulipomwamini Yesu. Bwana anarekodi mambo yako. Ifike wakati hata utakapoondoka katika dunia hii, ionekane kweli vita umevipiga, imani umeilinda, mwendo umeumaliza. Siishie njiani, siishie njiani. Weka kando kila mzigo mzito, weka kando. Kama kuna vitu vinakuchelewesha, weka kando. Maana yake kwa lugha nyingine, weka utaratibu, weka mipaka. Kuna vitu vingine ni vizuri tu, sio vibaya, lakini vinatupunguzia mwendo eh? Unakuta mwingine anashinda kwenye sijui kubeti, unabeti unabeti eh? Unashinda si unafanya vitu gani vya ajabu ajabu vinakupotezea muda. Kuna fursa ziko hapa, watu hata kuimba kwaya unashindwa, kujiunga hata na vijana unashindwa, kujiunga na idara ya kina mama mkamtumikia Mungu, hata kwenda kuwasalimia wagonjwa, kwenda kuwasalimia waliojifungua, kwenda kuwatia moyo mama wenzetu, na penyewe unashindwa eh? Ni vitu vinaku, alafu matokeo yake unashinda tu unaangalia tamthilia. Tena tamthilia za Kitanzania zimejaa ushirikina tu. Sijawahi kuona mimi tamthilia ya Kitanzania hawajaonyesha uchawi hata kidogo. Lazima waonyeshe tu kama mtu kamewekwa kwenye chupa. Oh, sijui limoto limewaka, watu wanaruka moto. Yaani ni uchawi ndio uliojaa. Vitu hivyo weka kando, wala vinakuchelewesha. Vingine vinafundisha unyama unyama tu. Wamama wanashangaa amekaa pale anafundisha jinsi nyumba ndogo anavyomfanyizia nyumba kubwa. Wengine anajifunza, yani anaangalia ubaya ubwela. Yaani ubaya ubwela kweli unashinda ibada ya Jumatano ya mafundisho eh? Jamani, kuna vitu vingine vinatuchelewesha. Kwa mfano tamthilia nyingi za hapa eti hazifundishagi mazuri, zinafundishaga mabaya zaidi. Mabaya ndio naona yanayochukuliwa zaidi kuliko yale mazuri. Mtu anajifunza jinsi ya kumfanyizia vibaya mtoto wa mume wake anayekaa naye nyumbani. Mtu anajifunza jinsi ya kumjibu sijui house girl wake, sijui mama mwenye nyumba wake. Ndio hayo watu wanajifunza. Badala ya kujifunza ukamjifunza Mariamu alipokuwa anajua kuketi miguuni pa Yesu, hamna mtu. Kujifunza Martha alipokuwa anahangaika kumhudumia Yesu akaangize kule, hawataki. Yaani wanataka wanajifunza uchawi tu, kumweka mtu kwenye chupa kumkanyagia mtu punje, ili akimeza tu tonge aanze kukohoa. Ndio hivyo vitu mnajifunza.
Kule kwetu sisi tulikotoka huko huwa unakukanyagiwa punje shehe. Kama unapiga sana ubwabwa wanakukanyagia punje hapo, unapiga unaanza kukohoa mpaka una nani. Mnajifunza hivyo vitu, tujifunze kwa Yesu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Weka kando kila mzigo mzito na dhambi zingayo kwa upesi. Ziko dhambi, wengine wana dhambi za hasira. Kuna dhambi zile zinamzinga mtu mwepesi kukasirika sana, yaani kidogo tu amekasirika mpaka anatetemeka. Hizo ndio dhambi zinazomzinga mtu kwa wengine. Dhambi yake inayomzinga kwa upesi ni uongo. Dhambi zinazomzinga mtu kwa upesi ni zile ambazo ni yani rahisi sana kukosea kidogo. Mwingine ni matusi, mwingine ni uongo, mwingine ni kusengenya, mwingine ndio hivyo. Yani mambo yale yanayokuzinga na kukosesha mara kwa mara, mara unachonganisha watu, mara unafanya hivi eh? Wengine dhambi zinazowazinga kwa wepesi, yani asione kitu cha mtu ameshakwapua. Mtu asidondoshe 500 hapo, imeshaenda. Hizo dhambi zituzingazo kwa upesi tuweke. Haleluya. Asante Yesu. Asante Yesu. Amen. Asante Yesu. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Oh, asante Yesu. Amen. Asante Yesu. Amen. Asante Yesu. Amen. Haleluya. Amen. Asante Yesu. Amen. Asante Yesu. Amen. Asante Yesu. Amen. Haleluya. Amen. Nataka nikupe neno hili la mwisho katika Wagalatia 5 mstari wa 7, anasema mlikuwa mkipiga mbio vizuri, ni nani aliyewazuia msiitii kweli? Kushawishi huku hakukutoka kwake yeye anayewaita ninyi. Chachu kidogo huchachusha donge zima. Nina matumaini kwenu katika Bwana ya kwamba hamtakuwa na nia ya namna nyingine, lakini yeye anayewafadhaisha atachukua hukumu yake awaye yote. Anasema mlikuwa mkipiga mbio vizuri. Kuna wengine walipookoka wamekuwa wakipiga mbio vizuri tu, lakini kuna kitu kimewazuia wasiitii kweli. Kama anavyosema hapa, mlikuwa mkipiga mbio vizuri, ni nani aliyewazuia msiitii kweli? Sasa mbele yetu kuna mashindano. Kila tendo unalolifanya kwa Bwana linarekodiwa. Kila unavyotumika kwa Bwana liko katika utaratibu, zile zinachukuliwa kuwa ni mbio. Kuna matendo mengine unayafanya yanakuongezea spidi mpaka inaenda 200. Kuna matendo mengine unayafanya na kurudisha spidi na baki 5 au 2 au umesimama kabisa. Katika ulimwengu wa roho ndivyo ilivyo, na ujue ndivyo ilivyo. Tuko katika mbio, kwenye mashindano. Kuna wakati kwenye maisha yako ya kiroho unakuwa umesimama kabisa, hauendi popote. Na bahati mbaya sana wengine unakuwa kama unaanza kurudi nyuma. Unaanza kurudi nyuma. Badala ya kwenda mbele unaanza kurudi nyuma. Umeacha kweli ya Mungu, umeacha ibada, umeacha maombi, umeacha nini, unaanza kurudi nyuma. Unatakiwa usonge mbele, watu wa Mungu. Hebu tuombe wakati huu. Muombe Mungu akusaidie. Muombe Mungu akusaidie usirudi nyuma. Muombe Mungu akusaidie usisimame katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yako. Upige mbio, uende mbele. Weka kando kila mzigo mzito. Weka kando zile dhambi zinazokuzinga upesi. Upige mbio sawa sawa. Hebu muombe Mungu akusaidie wakati huu.